2026 na leo kwenye Extra Extra Large tunaye Beatrice Alex,
Yes.
Sheesh.
ni Miss Grand Tanzania 2025.
Oh yeah.
Mwaka 2022 aliwahi kushiriki Miss Tanzania akawa third runner up, lakini kwa sababu ya spirit ya kutokata tamaa 2025 akarudi kwenye Miss Grand na kujikuta kuwa Miss Grand Tanzania, na hiyo ikasababisha baadaye aweze kutengeneza historia baada ya kwenda kuiwakilisha Miss Grand nje ya nchi, yani huko Thailand.
Mm. Mm-hmm.
Ah.
Okay.
Historia gani ameitengeneza, you will find out.
Oh yeah.
Lakini najua wewe ni kama mimi, tulikuwa tunakutana na clip nyingi kwenye social media za Miss Grand Tanzania ambazo zilikuwa zinatufanya oh, nani zilianzia huu nani,
Mm. Oh yes. Mm.
Yeah.
umeona hii confidence inatoka wapi?
Yes.
Baadaye ikawa oya, hebu tumpigieni kura huyu, na imesababisha pia kwa uwezo, juhudi alizonazo kufikia hatua ambazo hakuna Miss Grand Tanzania aliyewahi kuzifikia.
Mm. Yes.
Wow.
Wow.
Ladies and gentlemen, Beatrice Alex!
Oh yeah. Pop, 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 pop.
Chips nyingi. Chips kama zote.
Yeah.
Hello beautiful, karibu sana kwenye Double XL.
Thank you.
Mm.
Unajua mamisi wanavyokaa kwanza.
Mm.
Si unanielewa?
Muda wote wanatabasamu unaambiwa.
Mm-hmm.
Section ya mambo ya kudate mtaongea baadaye, lakini kwanza tumpe maua yake. She's beautiful, washikaji zangu.
Yes. Yeah. Very
Ah, sana sana
Yeah.
beautiful.
sana.
Yeah, na hivi kuwa miss ni lazima uwe mzuri, right?
Anacheka mwenyewe.
Mm.
Si ni sawa wakuwa au?
But beauty is in the eye of the beholder.
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Mm.
Beauty is
So we are all
Of course.
a lot of things.
beautiful, but in different ways.
Ways kabisa.
Mm.
Asema in different ways na ngumu. Fikiri kwetu wewe. Yaani ndo yale mambo ya kusema nini, usimuone hivi ana akili, mkubwa.
Kwani hujawahi kusikia mtu anasema akati ana hela alikuwaga mbaya?
Mm.
So sometimes namna
Na hiyo mnatutumiaga sisi sana. Tuwe wa kweli.
Mm.
Kwamba
Haki za wanaume.
Mnatoka, tunaambia mnatoka uzeeni. Tunakuja ujanani eti.
ndio mkipata hela sasa,
Noma kabisa.
Kwa uzuri ni makopo au?
Noma kabisa.
sio makopo.
Yaani kuweza
Yani
Anachosema ni kwenye macho ya mtu, yani uzuri uko tofauti.
kuafford makopo.
Uzuri wa Nay Po hawezi kufanana na uzuri wa Beatrice. Ni kwa, lakini wote ni
lakini sisi sote ni wazuri.
Yeah.
wazuri. Exactly.
Si ndo basi anachokimaanisha Sudi ni kwamba yani gharama za makopo zinachangia kwa namna moja au nyingine kutengeneza mtu awe mzuri
Mm. Yeah.
Hapana, hapana.
zaidi.
Ah, pa.
Say, ni vipodozi tu.
Yaani Nay mzuri, lakini Nay macho yake noma sana. Beatrice mzuri, lakini ni pua na lips.
Ehe.
Ila Beatrice angepata macho ya Nay, siko unanielewa.
Ingekuwa perfect
Angetisha zaidi. Yeah.
Kwa kila mtu ana
combo.
Ana kitu
Ana kitu
Ana uzuri.
cha
chake.
chake, yeah, of
kwake ambacho
Yeah.
course, yeah.
mwingine hana.
Kwa kila mtu ni mzuri.
Kila mtu ni mzuri.
Yes.
Kwa wanawake na nyesa msema kila mtu kuonekana sisi ni wazuri.
Sasa uzuri si labda katika mazingira ya
Tuheshimie kaka.
No, hata wanaume inatumika hiyo hiyo.
Mimi sio mzuri.
Okay.
Nitoe huko. Beatrice, karibu sana bana na hongera sana.
Asante, asante.
Kwa kifupi tu, kwa mtu ambaye anakusikia leo kwa mara ya kwanza, unaweza ukatuhadithia story yako.
Okay.
Ulikuwaje ukaingia kwenye mambo ya urembo?
I think hii pia itakuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kuhadithia. Sijawahi kufanya media tour.
Okay.
Wow.
Serious? You're welcome. Okay. Acha nikae vizuri.
Asante kwa kutubless na hiyo.
Yeah.
Naitwa Beatrice Alex. Ni kwa sasa hivi ni Miss Grand International, mshindi wa sita wa mashindano ya urembo ya Miss Grand ambao yalifanyika mwaka jana Thailand.
Mm.
And kwa Tanzania mimi ni Miss Grand Tanzania and naenda kuachia taji amini hivi karibuni.
Okay.
Lakini pia nilishawahi kushiriki Miss Tanzania 2022 nikawa mshindi, I mean, nikawa third runner up. Kwa hiyo so far title kubwa ambayo nina hold and what I'm
Miss
Miss Grand.
wearing
Grand, eh? Nice.
Ulianzia
ambayo pia ndio ilitutambulisha kama taifa duniani, imenitambulisha mimi.
Okay.
Kwa hiyo that's it.
Unatoka kwenye familia design gani?
Ulianzia wapi? Yes, yeah.
Yani, okay. Nimetoka kwenye familia ambayo they're very supportive.
Okay.
Sikuwahi kujua kama mimi ipo siku nitaambia eti babangu nataka kushiriki kwenye mashindano ya urembo akanisupport. Mind you, mimi natoka Arusha.
She.
Sugar.
Babangu ni mkali, lakini for the first time nilikuwa nafanya kwa kuibia 2022, ambapo nilianza kushiriki Miss Ilala 2021, finali ya Miss Tanzania ikafanyika 2022.
Okay.
Niko chuo, nakumbuka mwaka wa kwanza, my friends were like, unajua ni mwembamba afu mrefu kidogo, ingia huku ukajaribu.
Where?
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wakati naingia kushiriki, nikaambia mamangu, Nataka kushiriki Miss Tanzania. Lakini najua baba atafanyaje, atakubali.
Hata mine.
Kwa kwanza twende sisi hii leo, yani leo jambo langu like mimi na mama kwanza. Tuone how it goes. Kama ikiwa nzuri basi nitaomba unisaidie kufanyaje? Kumuomba na baba.
Kuongea na mzee.
Mama yangu akakubali, nikaingia kwenye pageant. Nakumbuka kwanza nilikuwa nimeanzia chuo UDSM. Nikawa jaribu kutembea kwenye zile fashion shows. Pale ndo nilipoanza kugain ile confidence kidogo, taratibu, kuzoea watu, kwa sababu unaweza kuwa unaweza kuongea mbele za watu, lakini ukawa huwezi kutembea mbele za watu. Aidha miguu inagongana, ama mimi naweza kutembea mbele za watu lakini siwezi kuongea mbele za watu.
Oh, okay.
Kwa that's why nilipoanza kugain confidence, nikashiriki. Mimi wakati nashiriki I was like, nimesikia kuna zawadi, there's gari, there's money. So my friends were like, hem tujaribu.
Labda nitapata.
Unaweza ukapata kitu. And by the way, hauhitaji hata gharama nyingi. Kwa hiyo tukaingia. Wakati naingia target yangu ilikuwa nachotaka ni miongoni mwa zile zawadi. Lakini sikuwahi kujiona kama eti naweza nikashinda. Yaani kuna zawadi ya mshindi wa kwanza kukosa ya kwanza, kuna mshindi wa pili kukosa. Kwa hiyo nikasema basi katika zile probably
Watatu.
Moja wapo.
nitapata, yaani katika watano nitakosa. Nimeingia kwenye mashindano nashangaa watu wanaanza kuniweka kwenye zile like predictions. Mtu anaweza akashinda. Na I'm like, are you guys serious? Kwa hiyo nikaanza kupata sasa ile moyo kwamba kumbe this thing can work. Nikawa sasa ndio naanza kuweka efforts, najaribu kujifunza, nikawa naanza kufanya mazoezi ya kutembea, najifundisha kuongea. Nikawa nimeishia 2022, nikawa nimeishia third runner. So I just took my time off, nikamaliza kwanza chuo, nikaanza sasa kujijua like mimi ni nani, what do I really want to do with my life. Nilivyo rudi 2025, I do remember ilikuwa ni mwezi wa kwanza. Tulikuwa tunakutana na marafiki zangu with my team. Like nirudi nisirudi, still nilikuwa nahisi kama bado sio wakati sahihi. Kwa sababu nilikuwa nahisi nikirudi natamani kufanya kitu kikubwa ambayo maybe dunia itatambua who am I. Kwa hiyo nilikuwa nahisi like I feel like bado nina vitu ambavyo vinanihitaji mimi 100% of my time. Nina watu ambao wanahitaji 100% of my time. Kwa maybe nisubirie. Like this spirit week akaniambia just give it a try.
Jaribu.
Nikaingia. Sasa nilipoingia pia nilikuwa vitu ambavyo navifanya kweli ambavyo siwezi kuvitaja, but ikabidi vilale. So energy yangu, yes, energy yangu, pesa zangu zote nilizo, I've spent a lot of money.
Biashara binafsi au? Okay.
We have spent a lot of money.
Du.
Ikahamia kwenye shindano. Kwa hiyo nikawa jitahidi kila ninachokifanya ili watu wasiseme huyu naye kwa nini amerudi? Yaani miaka yote amerudi ndio anakuja kufanya hiki. Kwa hiyo nilikuwa na pressure ya watu ile wanategemea like, well, you have been through this. Kwa you know this game, you know how to play this game. Kwa there's so much pressure. But finally it paid off.
Ambayo iliendelea. Ukashinda.
Yeah.
Baba yako vipi sasa baada ya kugundua na vile ni mkali?
Baadaye sasa Miss Tanzania wakati tunakaribia kwenda, kwa sababu kwa lazima muende kambini. Nikamwambia mama nimeshinda Miss Ilala. Kwa hiyo nataka niende Miss Dar es Salaam. Kwa nahitajika huko nini? Maandalizi. Akamwambia, nikamwambia basi nisaidie kumwambia baba. Akamwambia baba. Na babangu akamwambia it's where that's your life. Unajua unataka kufanya na maisha yako. As long as hautafanya kitu ambacho kitanidhalilisha mimi na mama yako na kaka yako, una baraka zote.
That's okay.
I was like,
Oh.
Nice.
Kumbe alikuwa anaogopa bure.
nilikuwa naogopa bure. Kwa nikasema, lakini pia unajua mimi nimesoma fine art and design.
Okay.
Hiyo ilikuwa pia ni changamoto kubwa sana. Okay. Short story back. Mimi wakati nakuja Dar es Salaam nilikuwa nasema nikienda Dar sirudi Arusha. Sirudi.
Ah, kumbe nyie ndo wale.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimekuja Dar,
Okay.
Arudi Arusha afanye nini?
nilikuwa nimemaliza chuo, I mean high school. And ilikuwa ni kipindi cha kuchagua vyuo. Nilichagua chuo hiki UDSM peke yake.
Ukuchagua vingine.
Sikuchagua vingine.
Uliona kabisa mimi naenda Dar.
Nakumbuka few niko na, yaani kuna tu ule mtu anasema bali say Mungu sasa mimi nisipoenda Dar, where else mimi nitaenda? Alafu option ya course ambayo nilikuwa nasoma ni UDSM na UDOM. Nakumbuka few weeks before dadangu akawa ananiambia please usifanye hivi. Imagine ukikosa UDSM unaenda wapi? Utabaki nyumbani. Kwa hiyo tukajaza UDOM. Lakini nimejaza kishingo upande. Still nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu ninajua where I want to go. Kwa hiyo nilipopoaga Dar nikasema yeah.
Afadhali sasa nikajitafute.
Nimemaliza, yes. Kwa hiyo
Na ndoto yako ilikuwa kufanya nini exactly kabla ya sasa kuambiwa na marafiki zako kwamba mbona unaonekana unaweza kuwa miss?
mpaka nimeingia kwenye fashion. Mimi okay, turudi tena shule. Shuleni My friends know this. Mimi nilikuwa ndo designer, decorator kwenye events zile za shule. Mimi ndo model wa shule. Everything fashion. You will find me there. I think hata kwenye picha za shule kama wana memories, na hisi watakuwa wanazitumiaga. Mnamuona mwenzenu? Alikuwa yani those vitenges nini, that's where I started.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naonaga like I think naweza nikafanya kitu kwenye this industry, lakini sikuwahi kujua kama inaweza kuwa ni pageant. Nilikuwa napenda sana fashion, napenda model, lakini sikuwahi kuamini kama naweza nikaangukia kwenye pageant. Kwa lakini sio mbali sana, lakini sijawahi kujiona.
Lakini ulikuwa tayari unapenda mambo ya fashion.
Unajua okay, tunakuwa tunawaona kina Wema, sijui kina nani, kina yani, lakini hujawahi kujiposition kwamba will I be there? Ni kitu ambacho yani unaona kabisa.
Public love and hate, vyote viwili. Moja kati ya kitu ambacho kimekuja na umaarufu wako baada ya watu kukusupport sana ukiwa Thailand ni pamoja na chuki pia baadaye, kwamba huu naye huu nilimsupport, lakini
Bwana we.
hiyo experience imekuwaje kwako kuona kwamba watu wanaweza kusupport, baadaye wakakukataa, baadaye wakakusupport, mixed people?
I think kikubwa ambacho mimi nimekipokea kweli ni support in a positive way, ambayo kuna muda I think nasema labda let's say it's fine watu kuwa entitled.
Yeah.
Maybe Watanzania wasingepiga kelele zile, maybe watu pia hata wa Thailand wasingeshtuka. Kwa hiyo sometimes nafikiria like huenda kelele za Watanzania ndio zimefanya imefanyaje nimekuwa who I am today. But still, I do remember there was a time kuna watu walikuwa wanasema, yani najuta kumpigia kura. Kwanza nipe 5,000 yangu. Comment section.
Bana.
And I'm like, naenda kumwambia dada yangu, Mungu wangu. Nitatoboa hapa. I don't remember mimi hadi nilifunga account yangu ya kwanza.
Okay.
Ya Instagram.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa nini yani?
It was a lot of pressure.
Ulikuwa unakula matusi?
Nikachukua, yeah. I just took a break for some
Kwani ulifanya kitu gani kibaya kiasi ambacho wakawa wanakudis?
hebu sio kumbusha Tanzania.
Kwa sababu si unajua, yani lazima kuwa kuna kakitu fulani maybe.
Chanzo.
Aliwafanyia.
Lazima kuwa kuna chanzo.
Nilivyotoka Thailand, I think it was siku moja ama siku mbili. Nilikuja kupokelewa kutokea airport na BASATA. Kwa hiyo walikuwa wanajua like the whole nini. Nilivyotoka pale nikawa nataka kwenda wapi? Bungeni kwa ajili ya uapisho. Sasa baada ya pale, with all the things ambavyo vimetokea, watu wakawa wanataka like ni pick sides without knowing kwamba mimi yani hii crown naivaa not just because I want to wear it. Kuna responsibilities ambazo zinakuja ambazo sometimes maybe it's not a choice, sometimes it's your choice, lakini pia you have to do things.
Oh, okay.
Sasa ikawa nimeenda Dodoma. Baada ya kurudi ndo Watanzania wakawa wanakuja wanasema like tulikusupport sijui nini, like still yani kuna watu ambao wanasema yani walifurahia mimi kuwepo pale na kuna ambao hawakufurahia.
Beza hivyo.
Mixed feelings.
Yes, kwa yani kuna both sides. So I was like, jamani, nitaweza kuwalipa kweli Watanzania wote? Huyu anakudai 2000, huyu anakudai 5,000, huyu anakudai.
5,000 5,000 zao.
I was like, guys,
Ile turudi kwenye ile love ambayo ulipokea baada ya kwenda Thailand, ulitegemea, lakini pia unahisi nini kilifanya Watanzania washtuke ghafla na waone kwamba huyu inabidi tumsupport, huyu inabidi kila mtu atoe 5,000 zake, 2,000 zake, tumpigie kura? What do you think ilisababisha hiyo love kwa ukubwa ambao ilitokea?
I think kwanza kabisa ninaamini maybe ni God's timing, kwa sababu siamini kwamba eti miaka yote hii hajawahi kupatikana mtu ambaye anaweza akafanya hichi kitu. Kwa I think just Mwenyezi Mungu aliamua tu akasema, mwanangu, this one is yours, it's your turn. Lakini pia organization ya Miss Grand, yani mimi timu yangu, timu ya Miss Grand Tanzania, those people hawakuwa wanalala. Tumeenda Thailand a whole month. Mko nchi ya watu, mnakula, mnalala. Sometimes kule kuna vitu unahitaji kambini. Yani hata organization ya Miss Grand International walikuwa wanaona kwamba hawa watu kweli they really want this. Saa 8 usiku naambia sijui kiatu kimekatika na mazoezi asubuhi, hajui hata aenda kushona wapi kiatu. Waende huko masokoni wakatafuta. Yani effort zimewekwa nyingi, lakini pia Mwenyezi Mungu ametia mkono wake. That's all I can say.
Noma sana, noma sana. Tuko na Miss Grand Beatrice
Hongera sana.
Yeah.
Alex, na nikwambie tu kwamba unaweza ukamcheck kupitia YouTube channel ya Clouds Media ama Live kwenye TikTok ya Clouds Media, ingia TikTok pale utamuona. Una maswali pia unaweza ka drop pale.
Yeah.
Tutaishi nayo.
Alishinda fifth runner up kwenye Miss Grand International na ni Miss Grand wa kwanza kutoka Tanzania kuingia kwenye top 10 kwenye Miss Grand International. Yaani hatujawahi kuingia kwenye top 10. Huyu hapa ndo ameenda akaishika bendera ya Tanzania hivi. Na love ambayo alikuwa anapokea kutoka Tanzania pamoja na juhudi zake binafsi zilisababisha kwamba hata wanaoandaa kule Thailand waanze kujiuliza huyu ni nani? Mbona ana love ya namna hii?
Watu wametia bidii. Sure.
Lakini pia moja kati ya kitu ambacho anakumbukwa nacho sana kwenye stage ya Miss Grand ni personality uliokuwa nayo.
Deadly.
Mikogo. Yani alikuwa akipita pale, yani kuna namna akijiintroduce, kuna namna unasema mjinga ana sifa huyo. Ile ulijitrain ama ni wewe tu the way ulikuwa unakuja unajiintroduce jina lako, the catwalk ilikuwa kidogo tofauti, yani attitude fulani, yes.
We. Attitude moja hiyo.
Ile ilitokea wapi ile?
Kwanza kabla sijaenda kule kwenda Miss Grand Tanzania, nimeanza training mimi mwezi wa pili baada ya mwezi wa kwanza kufanya maamuzi. Shindano lilifanyika mwezi wa 8. You can see how long it took me. Kutoka mwezi wa 8
Mwezi wa pili?
7 months.
Mwezi.
nilianza mwezi wa pili training, public speaking, kutembea, like everything ambacho kinahusika na nanilio. Nimetoka pale, kwa hiyo baada ya mimi kushinda ni kama namalizia mazoezi.
Oh.
Kwa sasa ule mwezi mmoja ambao ulikuwa umebakia, it was like hamlali kwa sababu hupati hata amani ukilala. Kwa hiyo tumefanya training sana. Unajua ukiwa na timu ya watu ambao they want the best, sio tu kwa ajili yako, kwa sababu wanaona maybe you can do something. Kwa hiyo kila saa mtu anasema what hivi, okay, kuna turn mpya hapa hivi. Unasema sawa, kesho na practice turn. Kesho kutwa unaleta tena turn nyingine. Let's try this. I think hii hapa imekaa vizuri. Kwa hiyo tumefanya mazoezi sana, tumejifunza sana. Sometimes pia kuna baadhi ya vitabu tulijifunza lakini nikasahau kuvifanya stage. For the pressure,
Yani pale
Haiwezekani.
yes.
bado.
Kwa hiyo tumefanya training sana, honest. Tumefanya mazoezi. Sometimes okay, backstage unaruhusiwa timu yako kuja. Kabla sijapanda stejini, anakuja timu yako anakuambia usisahau kitu fulani. Au sometimes wapo kule mbele anakukumbusha kwamba usisahau. Usisahau hichi. Kwa hiyo it was, yani ilikuwa ni effort ya kila mtu, sio mimi tu peke yangu.
Ulikuwa na watu wangapi? Maana naona hadi jaji alikuwa anakuambia kuna Watanzania wengi anaona wapo behind the scene.
Tulikuwa wengi sana.
Wangapi?
Tulikuwa wengi. Mimi timu yangu ilikuwepo, timu ya Miss Grand Tanzania ilikuwepo, lakini pia
Namba?
I think sio less than 30 pamoja na Watanzania pia ambao wako Thailand walikuja kutusupport.
Oh.
Wow.
Nice, nice.
I think since toka nimefika airport, nashangaa natoka airport watu wanapiga makelele and I'm like, what is going on? Yeah, walikuwa wanapiga kelele Tanzania.
Ah.
Tanzania, and I was like, okay. Afu pia kule wenzetu wana treat pageant, unaona kama sisi tunavyofanyaga uchaguzi wa rais, wao wanavyo treat pageant kule.
Eh.
Yaani siku ya finali ni kama yani nchi nzima inataka kujua nani anachukua ile taji. Kwa hiyo it's a very big thing kwao.
Ni kitu kikubwa sana, yeah.
Nini kimepungua na kitu gani ambacho kimeongezeka baada ya wewe kupata hili taji?
Kitu kilichopungua kidogo uhuru. Sometimes watu wanakupangia ufanye nini, ufanye muda gani, yani like ukifika hapa nataka ufanye hiki, ukifika stage hii unataka ufanye hiki. So far yani ni hicho ambacho pia nimekuja ku observe kwamba huwezi ukamimpress kila Mtanzania. Yani huwezi siwezi nikafanya anachotaka mimi na unachotaka wewe. Kuna mmoja hapo tu yani somewhere utamkosea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo.
Na unajua
Vilivyoongezeka vingi, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ni mzuri.
Safi safi. Unajua sio kila mgeni anataka soda. Wengine wanataka 700 yao.
Baba yao.
Yes.
Sana sana kwa
Ngumu sana, especially kwa watu kama nyinyi kuwa kwenye mahusiano, na hapa lazima tutumie neno mahusiano kimapenzi.
Aliongea hivyo.
Kwa hiyo unahisi, yani kwa hiyo ni changamoto.
Alisema jibu, alisema saa ngapi?
Ni ngumu.
Sasa ndio niko naye hapa, si atuambie.
Utakuwa kamwambia huko alikwambia saa ngapi?
Sasa mimi si story zangu, mimi nimemuuliza.
Kaniuliza hapa eti una mahusiano.
Off air.
Bado uko single?
Alikuwa anataka nimpe namba.
Ani off air.
Yeah. Yeah.
Kumbe John ulikuwa unaomba namba.
Ndugu zangu huyu.
I love it, man.
Swali la muomba namba lijibiwe.
I love it.
Swali la aliyeomba
Naomba ulirudie tafadhali.
Yes.
namba lijibiwe.
Kwa faida.
Rudia swali.
Unadhani ni kwa sababu gani ni ngumu? Mimi ninavyocheka mwenyewe. Unadhani kwa sababu gani ni ngumu kwa watu ambao mpo kwenye level kama nyinyi kuwa kwenye mahusiano?
Ni ngumu kwani?
Alimwambia
Ngumu.
Yeah.
John alimuuliza hapo,
Alisema ngumu. Kwa mujibu wa nani?
Kwa mujibu wa Beatrice.
akamwambia kwamba watu kama sisi
Kwa Beatrice mwenyewe.
Ni changamoto kwa sababu I think watu wameshajiwekea kuna mentality fulani kwamba kwanza
ngumu kwa mahusiano.
Si mchezo.
ukimwambia mtu niko serious nakupenda, like I really mean it. Wewe ningekwambia hivyo na unaweza kaniamini.
Kennedy.
Unania
Mimi sasa.
Kennedy.
Sasa
Mimi kwanza picha linaanza nimetunukiwa na Miss Grand.
Wewe ungezoaje?
Mimi Mungu hizi baraka utawapa na wengine
Naomba wape na wengine.
Kila wengine.
kidogo, ila hii no, honestly speaking, kumiliki piskali ni kama kuwa na gari kali afu kuna parking uliopaki, yani una uhakika, Ukiingia kama uko ni sehemu labda kuna kijoint labda kipabu au nini au sehemu umekaa hivi unakunywa, yani fundo likifika kwenye kona da ile side mirror si wanang'oa pale saizi, unatoka unaenda kuangalia angalia unarudi.
Una amani, inabidi uichungulie tena.
Kiukweli unakuwa kama hujatulia hivi, wenge fulani FC.
Kwa nini?
Yani mali safi.
Mimi nadhani ni time ambayo una feel proud, yani kwamba
Mentality. Mentality.
Haitakiwi kwa hivyo.
okay, I have a beautiful, beautiful
Kuwa proud is okay. Kuwa proud is okay, lakini
Yes.
queen, unajua.
yani kuna namna, kuna design unasemaga wanaokaa VIP, yani ni kama hawa enjoy, ila wanaokaa regular ndio wana enjoy.
Kweli.
Hey, sasa
Learning
Hapo hapo, lakini pia kuna jinsi inavyotakiwa kuwa, kuna ilivyo na inavyotakiwa kuwa.
Twende.
Kwa inavyotakiwa kuwa, wanaume kuambiwa tunapendwa, si ndio, na kuzimiwa na wanawake, yani kinatakiwa kuwa ndio kitu cha kawaida, kwa sababu ili a man aweze kufocus vizuri na purpose yake, atakiwa kuwa ana chase mambo, si unajua kuchi kuchi nini nini nini. Kwa hiyo kuwa kama hivyo, yani Beatrice, yani wewe ukiniambia mimi unanipenda, nitaichukulia ni kawaida, kwa sababu wako na wengine na wengine wananipenda. Kwa hiyo ni kwenye kuchagua tu kwamba labda mimi napendana na huyu, mimi na,
Hii kawaida hii.
Labda umezoea basi.
yani wanawake wanatakiwa watupende.
Hii kawaida, hii kawaida hii.
Umezoea basi. Kawaida hiyo sio kawaida.
Okay, sasa let's assume umeni approach wewe, si ndio? Afu ukaja mimi nikakwambia I'm single. Maybe I've not been dating for the past few months. Utaamini? Changamoto sio inaanzia pale.
Wewe misigandi kabisa unaanza kuleta
Sasa changamoto inaanzia hapo.
Natakiwa niamini ili niwe safe na purpose yangu.
Sasa watu wana mentality ya kutokuamini asilimia kubwa.
Twende turudi kwa Beatrice kwenye swali original ambapo alikuwa anasema yani kawaida wewe umejikuta kwenye situation ambayo ukimwambia mtu nakupenda hakuamini kwa sababu
Hakuamini, mtu anakuapproach yeye, si ndio? Ila ukimwambia sina mahusiano, I've not been kwenye mahusiano for some time, hakuamini. So why did you come to me in the first place?
Ole.
Wanakuambiaje?
Kwa hiyo hata kama ukidate na mtu una assume labda utakuwa kama backup. Kwa hiyo labda nina mahusiano yangu huku, lakini pia na huyu nampenda, ila siamini kama hana, siwezi kuamini kama niko peke yangu pale. Kwa hiyo kuna ka mentality ambao honestly, sijui wasichana wengi, lakini mimi kwa watu ambao niko karibu nao inaumiza wasichana wengi sana. Kwa hiyo unakaa ni kama backup fulani hivi ambaye
Yani kwamba mamisi wengi wanajikuta inabidi wawe mchepuko kwa sababu mtu haamini kuwekeza moja kwa moja.
unaona kama niko peke yangu, yes.
Wewe umejikuta kwenye hiyo situation?
Wewe uko Thailand huko zako na nini Goba.
Sema kama nisogee pembeni.
Kuna sikio.
Umejikuta kwenye hiyo situation ya kufanywa mchepuko?
Yes. Yani ni mtu ambaye I'm trying to prove kwamba
You mean it.
I only have you. Yani you are the only person I have. Sasa me I'm trying to prove, I'm trying to prove,
Mtu haamini.
I was like, okay.
Ikabidi sasa hivi uko single?
Okay.
Very, so much single. Singular.
Uko kwa muda gani sasa hivi uko single?
Nitoe soko.
Lakini
Kwa muda gani umekuwa single?
For the longest, Mina. For the longest. Muda mrefu sana.
zaidi ya miaka 3 au
Mahusiano.
Ni kitu kizuri. Does it bother you?
Hata zaidi ya miaka mingapi?
Ndo nataka
Nini basi?
It does bother me, lakini okay, kuna muda ukiwa like very busy na maisha yako unasahau kama you're single. But there's this one day unaanza kuwaza like, God, why me?
Hivi mimi ndo sina mpenzi.
Why? Yes. Ila kuna muda honestly nisidanganye, Mwenyezi Mungu ataniadhibu. Nasemaga afadhali sina mahusiano kwa sababu how comes unamuelezea eti mtu I have to go, nimepiga bale siku natakiwa niende huku, natakiwa niende huku, natakiwa nifanye. Yani kuna muda nasema afadhali sina mtu wa kujielezea. Alafu kuna muda nasema like, God, why me?
Una miaka mingapi single?
I'm 25, I'm turning 26 next month.
Yani miaka mingapi umekuwa single?
Okay. Kabla sijakuwa single like Muda mrefu.
Single.
Mimi my last relationship ilikuwa nikiwa chuo mwaka wa tatu.
We.
Ukiwa chuo mwaka wa tatu. Kwa hiyo miss ndo unaanzaanza hapo.
I say.
Hapo nimeshamaliza Miss Tanzania. Kwa hiyo sasa niko nikasema let me just focus on maisha yangu.
Ah, okay.
I tried kuingia kwenye mahusiano na mtu unaachana naye for like sababu ambazo wewe mwenyewe siwezi kuendelea.
Nini kinakuboa sasa?
Lakini kwenye mahusiano.
Ngoja basi.
Wakati tunaendelea, atatuambie kwa huyo mwanaume ambaye
Subiri amalizie mahusiano yake ya mwisho. Twende.
Kwa hiyo na pia ndio mahusiano ambayo nilikuwa nimekaa nayo muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilivyoona mpaka hapo tumeachana. Basi. Kwa hiyo nikajaribu kuingia kwenye mahusiano, mnaachana, unajaribu kuingia kwenye mahusiano. And I was like
Yaani nini kinatokea hapo katikati? Ndio natamani kukijua.
upate maybe personally sipati kitu ambacho okay, mahusiano ambayo nilikuwa nayo ni mtu ambaye nilikuwa nahisi kama ananielewa sana, sasa sijui na akili za utoto kwa sababu I was 23 back then. Nikaanza sasa kupata akili za kiutu uzima. Now I know what I want. Sipati ninachokipata kwa mtu. Mimi hata miezi miwili tunaachana. Mimi I'm not afraid ku start afresh.
Kwa okay.
Nitaanza tu. Kwa hiyo unaingia kwenye mahusiano usipoelewa. Mimi afu siogope mimi watu. Kweli nitakwambia tu shida iko wapi. Kwamba there is 1 2 3. Ukinichukia it's fine, but nimekwambia kwa nini I'm leaving.
Okay.
Kwa hiyo nitaondoka just
Kwa hiyo una kama miaka 3 hivi single.
sio miaka no.
Yeah.
Toka nimeanza kujiandaa, I mean to, okay. I think kabla last Christmas.
Oh, okay.
That means naongelea 2024.
2024, sio 2025.
See, 2025 nimeanza, that was the year ambayo nilikuwa kweli very busy. Siku feel that was the singular year.
Ulikuwa single kabisa.
The last Christmas.
Yeah, 2024.
That's 2024 kuingia 2025. Ambapo 2025 ndo nikafanya maamuzi ya kusema ninarudi kwenye kushiriki mashindano. Kwa wakati nafanya maamuzi I was like very singular.
Mpaka leo.
I don't have nobody. So maybe vijana.
Mwanaume wa namna gani ungependa kukutana naye na anaweza akakufanya utoke kwenye usingle, singular, singulest?
Wawe plural, watu singular, twende plural sasa.
Awe na character vipi?
Kwa hapa nilipofikia at this age, natamani kuwa na mwanaume ambaye anaweza kuwa mwanaume. Yani you just be a man. Unajua sometimes huhitaji kushout mimi kusikia kwamba hichi kitu ukipendi. But there's a way unaweza kuongea na mimi nikajua kabisa hapa nilipo sio sahihi. Yani I just want a man ambaye ana voice. Bas, mtu ambaye yuko emotionally matured, ambaye anaweza akaniongoza.
Kwisha.
I just want to listen. I think wanawake wengi tunataka hivyo. Just lead me financially, usinitoe hapa nilipo.
Kifedha
Yani kama I'm living my life ya kawaida, nina amani, ninakula, ninavaa.
Yaani
Kama unahisi utanitoa hapa nilipo kunishusha chini, I don't want you. Ila kama una cha kwako, just you're living your life ambayo hata interact maisha yangu mimi, kunitoa hapa kunirudisha tena nyuma, that's ila kama you're doing something with your life, we are good to go.
That's okay.
Tutashikana tusogee.
Muonekano.
Maisha endelee.
Muonekano.
Wapo kwenye muonekano.
Yoyote au yoyote popote kama.
Sijaona Misi anacheka kama hamjakatazwa kucheka kweli mama.
Ndio yeye sasa.
Yaani unajua nini ulichouliza? Huwezi amini kamuona huyo mtu.
Kwenye umisi hamkatazagi kweli kucheka hivi.
Bald man. Kala upara fulani. Si ndio?
Oh, msikia vitu zinavyocheka.
Kwenye muonekano.
Oh my goodness.
Tunaanza kutengeneza mtu hapo.
Guys.
Tuko busy na ChatGPT.
Tuko busy.
Kakipara kidogo.
Ngoja lakini, unajua sometimes unaweza ukadate na mtu humuoni kama ni mbaya, ila marafiki zako wanamuona ni mbaya. Ushawahi kuwa kwenye hiyo situation?
Lakini una date naye, sio marafiki zako.
Yes, lakini tena unampenda vibaya. Kwa
Na it's supposed to be like that.
hiyo kwenye muonekano mimi I really don't care.
Okay.
Kwa sababu sijai kudate na mtu ambaye I'm embarrassed of kumtambulisha popote, maybe to my friends. Kwa kwenye kimtazamo.
Atajijua.
Mungu atasaidia.
Atajua mwenyewe.
Na kwa nini Watanzania wakufollow, kwa nini Watanzania wa support crown yako, wa kusupport wewe Beatrice?
Kerani.
Sasa hivi kwanza haja support kwenye biashara. Nimefungua biashara.
Okay.
Nice. Biashara gani?
Biashara gani?
That is good.
Bellara Beauty and Spa Lounge.
I think one of the nicest spa.
It's a spa.
Wow.
We.
Oh wow.
You should come.
That's nice. I'll definitely come.
Ni kwa ajili ya wasichana.
Mimi napenda hayo mambo. I'll definitely come.
Umeona sasa anatubagua. Anatubagua. Kwa ajili ya wanawake sasa unaanza
Hapana. Tunaanza kidogo kidogo.
Ina utofauti gani na aina nyingine za
kidogo kidogo.
I think okay.
service nyingine?
Kwangu mimi nimeichukulia kama like, I think it's a safe space kwa wanawake. I've tried, nimepata nafasi ya kutembea nchi kadhaa na sehemu nyingi ambazo nilikuwa nikienda nilikuwa natamani ku experience yani the most luxury spa treatment ambazo naweza nikazipata. Kwa hiyo nikajaribu pia na mimi kutoka ambacho nimeki experience na pesa ambayo ninayo kutengeneza kitu. Kwa sababu nje hapo pia mimi ni mteja wa spa, mimi na unaweza ukawa unajua.
Safi.
How much do you spend ukiwa unafanya maintenance? It's a big money, a very good money. Probably mshahara wa mtu.
200,000, 300,000.
Probably mshahara wa mtu.
Sasa wakuu sisi tuongee nini wakiwa wanaongea?
Hapo ni full body scrub, facial, inategemea facial aina gani unataka.
Sisi tuongee nini?
Hela yani andae vitita ya
Saa nyingine na massage.
Tutafutaje?
kutoa.
Unaona, kwa labda unaenda kufanya let's say kucha.
Sawa. Tubeti.
Ukasema kwa nini nisifanye tu na miguu? Ukafanya.
Exactly.
Unaenda kufanya facial, kwa nini tu nisifanye na nikaosha banywele, nikafanya head massage?
Na body nzima.
Yani so there's money.
Haya, tokeni spa rudini studio sasa mshatupeleka.
Kwa hiyo Beatrice yani da. Okay.
Oya.
Kwa hiyo Beatrice lokati hutaki kabisa yani.
Hapo unakimbia hela ya nywele sasa huna lolote. But it's nice.
Mi ningependa kujua, inabidi tuende kwa James muda si mrefu. Mi ningependa kujua what is next for you kama Miss Grand International baada ya crown uliopata, kuwa fifth runner up, umesharudi.
Very true.
Je, tukutegemee labda ukishiriki tena umiss? Je, tukutegemee labda nini tutegemee kutoka kwako? Na naona Miss Grand wapya pia wameshapatikana sasa hivi.
Yeah.
So pia ningependa umalizie na kuwaambia maneno yoyote, considering we tayari umeshavuka hapo na umeshapata kitu ambacho umebadilisha historia in short.
Yeah.
Yes.
So far what's next ni ambacho kwa sababu spa yangu unajua ina just 3 weeks
Okay.
Okay.
toka nime launch. Kwa I've been working on that toka nimetoka Thailand. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi kina nichukua muda lakini kina consume pia mentally ni spa yangu. Kwa natamani kufanya kitu kikubwa maybe zaidi na hicho. I have a lot of things vinakuja but wataviona as I said before. Vingi vizuri vinakuja, and kwa upande wa Miss Grand Tanzania ilishafanyika audition and wataanza bootcamp, wataingia kambini, wameshapatikana washindi wa mikoa. Tunazungumza nao kila siku. Mimi ambaye nimepata nafasi ya kwenda international stage and the other queens, kila siku tunawakumbusha like tumeona with macho yetu, tunajifunza like first hand. Kwa hiyo tunashare nao kila siku nini tufanye ili kuwa kama ambavyo Thailand inakuwa kwenye pageant, Philippines inakuwa. Unajua, okay, last year sisi tuliingia kwenye top 20 powerhouse of the country of the year duniani, nchi zote.
All right.
Say.
So there's a way
You did that.
Kwa kweli yeah, kabisa kabisa.
we did that. We did that. Kwa hiyo tumejifunza, tunajua nini tunatakiwa tufanye kwa wakati gani, tuinvest nguvu nyingi wapi.
Kwa heshima ya Arsenal, naomba utubadilishie background, tokeni la kuamsha kidogo.
Ndio.
Au sio?
Nipe
Kwa heshima ya Arsenal, baba, jimwage mzee wangu.
sio mchezo.
Jimwage.
Maana
Tukipiga zile glory unanunaje?
mieyusho.
Haiwezekani.
Inabidi upige North London forever. Whichever the weather. Yani hivyo, si unajua? Sio mchezo.
Asante.
Bwana, jana bwana ilikuwa ni siku nzuri sana.
What up?
Ilikuwa siku ambayo ukiniambia niielezee au niipe muktadha, basi nitaipa muktadha wa Miss Grand hapa. Kwa maana ya ilikuwa nzuri design hiyo. Unaona bwana, ilipendeza, si unaona kitu chuma kilivyo. Ndivyo ambavyo siku yetu jana ilikuwa baada ya kushinda na kwenda katika hatua ya finali UEFA Champions League.
Asante, asante, asante. Shi.
Yes, kile ambacho tulikuwa tunafanya kilikuwa kinageuka kutoka kuwa jiwe kinakuwa dhahabu. Kwa maana ya jana kilichokuwa kinatokea kwa Victor Gyökeres ndicho ambacho kilikuwa kinatokea kwa Miss Grand hapa. Alikuwa anapambana kama ambavyo Victor amepambana. Alafu kilichokuwa kinatokea kwa Bukayo Saka ndicho kilichotokea hapa. Ilifika sehemu Bukayo Saka kila anapogusa mlango umefunguka. Ndivyo inavyokuwa. Mwisho wa siku tumeweza kuvuka kutoka nusu finali kwenda finali. Sasa tunawasubiri ambao watatufuata sisi Arsenal Kuja Budapest, Hungary, kuja kucheza mchezo wa fainali. Ila sisi tumechoka nyimbo za malalamiko na nimeiweka rehani roho yangu mimi, penzi ni mitihani. Sasa hivi tunafurahi, nyimbo zetu ni kujimwaga, ni raha tu. Unaona bwana, kila penzi tunalogusa limenyoka. Kwa hiyo tunawasubiri of course ambao wataenda PSG, Paris Saint-Germain au Bayern Munchen. Of course tumetoa option kama inawezekana na kama FIFA wanaruhusu watengeneze combine kwa maana ya timu ya pamoja kati ya PSG na Bayern Munchen.
Jamani. Mna mbwembwe mna mbwembwe
Tupo tayari kwa ajili ya hilo.
Umesikia level hiyo?
Tupo tayari kwa ajili ya hilo. Tupo tayari kwa ajili ya nguvu tunayo, nia tunayo, na uwezo wa kuwapiga tunao, na timu tunayo.
Jamani. Na timu mnayo.
Kubeba kombe.
Sasa hapo umesema?
Ila jamani, Arsenal unajua tulikuwa hatuwakumbuki tambo zao kabisa yani.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi ni kama ndo tunaanza kujikumbusha, kumbe Arsenal walikuwa wanatamba hivi.
Leo oh.
Yaani hivi ninavyokuambia asubuhi eti kanipigia simu eti baba mwenye nyumba. Anapokea vipi? Na safi bwana, nitaka nikwambie sasa, si nilikwambia uongeze 600,000 pale ya choo. Kwa lile goli la Bukayo Saka acha tu.
Yeye mwenyewe kasanda.
Jamani.
No,
Sio mchezo. Karibuni sana Arsenal.
Thank you very
Yeah.
Kakubali, noma
much. Thank you.
Karibuni sana Arsenal.
sana. Bana, Arsenal ndio hivyo umetusaidia kidogo. Leo nimefika ofisini, harufu sana ya kabati. Sielewi kwa nini. Unajua jezi zilikuwa chini.
Jezi za Arsenal zimevaliwa.
Mbichi. Kotoa kunguta kunguta kikabati kinanuka kikabati fulani. Hadi Matiasi Arsenal master.
Mimi nikajua Matias Man U.
Nimeshtuka. We.
He?
Yule Arsenal kindakindaki.
Beatrice, wewe timu gani?
Sina team.
Una timu?
Ya boyfriend wako ndio itakuwa yako. Ya mpenzi wako ndio itakuwa timu yako. Hakuna na.
Mimi nishawahi kufanya kazi na Yanga. That's the only team ambayo na support kwa Tanzania. Nje sijui.
We naye nilikuwa nakusupport.
Sawa. Jamani. Beatrice, asante sana kwa time yako bana.
Thank you.
Thank you very much.
Tumefurahi sana kuwa naye hapa, mastori ya kutosha. Umesaidia kuinspire hata wengine ambao walikuwa na ndoto, naamini kupitia story ambayo tumepiga zitawasaidia kuwainua in one way or another.
I hope so. Thank you.
Yeah.
Yeah, labda tupe ujumbe wa mwisho.
Eh?
Ujumbe wa mwisho kwa mashabiki.
Labda tu kwanza niwashukuru kwa sababu I think sijawahi kupata nafasi ya kuwashukuru kwa hivi, kwa kunisupport since nimeenda mpaka nimerudi, na bado pia biashara yangu pia watu wananisupport mtandao.
Okay.
Yaani watu ambao walikuwa wananisupport since nimetoka kule, I think bado wako na mimi hadi sasa hivi. And baadhi yao hata si watu ambao nawafahamu, nakuta watu wanapost page yangu za biashara, wana repost kwa nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia organization ya Miss Grand Tanzania, yaani director wetu ni kama mama. Kwa kuna muda yani anafanya vitu mpaka anasema like probably huyu ni mamangu mzazi, sijui. Kwa ni mtu ambaye ana moyo mzuri sana, tunamshukuru kwa kuendelea kusupport wasichana wote, na pia mwaka huu kaongeza crown kutoka 7 mpaka 9. Kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki pale anapotoa, amfanyie wepesi, tunajua anapitia changamoto sometimes.
Okay.
And to the queens ambao wanataka kunipokonya crown, tunawatakia kila laheri and tunaamini tutafanya makubwa. That's all.
Noma kabisa. Nafikiri
Anavyoongea unaweza usijue kwamba ndo yeye anayecheka vile. Baadaye ikija muda wa kucheka,
kweli
Basi Beatrice pia tunakuombea kila laheri.
Nyinyi mjazingatia vitu.
Yeah.
ya kabisa.
Beatrice kweli tunakuombea pia kila laheri.
Asante.
Maisha yaweze kutimia inshallah.
John apewe
Nimechoka kweli,
Kweli amechoka.
namba.
nafika tu.
Mimi kikweli kweli nimejidhatiti.
John apewe namba. James.
Nimejidhatiti.
Ametaja ndevu
Ndevu katika vigezo.
katika vigezo.
Okay, hajasema kigezo gani, lakini nadhani hata kama akimpata mtu mwenye ndevu
Okay.
yes.
nayo
That would be nice.
Okay.
you see it will be nice.
James.
So kwa hiyo hapa sasa kuna bahati.
That would be nice.
Tuone James.
Hapa sasa kuna bahati.
That
James hatujakuhadisia sasa. James hatujakuhadisia.
Yeah.
Mwanao tukijichanga. Kamuuliza off air, kaja on air sasa. Anasema hivi, kwa nini mamisi inakuwa ngumu kwako kwa mahusiano kama ulivyosema? Sisi tukajiuliza mbona John anauliza swali kwa uchungu?
Umeongea sana.
Kennedy akamwambia kwani kaongea saa ngapi?
Ndo?
Mamsi hapa akasema aliniomba namba.
Na iwe karehani yangu mimi.
Maganzo matopeni tena jamani.
No, hapana.
Kaka omba namba usiogope.
Sikia, Maganzo apewe namba.
Universe.
Maganzo.
Universe.
Oya, huyu anaongea hivyo aliwahi kutoa statement moja imenyooka. Tuko sehemu kama unavyoona timu yenyewe ndo hamna watu wengine. Akatoa maelekezo, huyu ni James Tupatupa, mpe namba.
Haya, basi. Kwenye hilo
Hiyo na namba ikatoka.
amenyoka.
Sisi mashabiki sasa tuko hapa ndo tunaangalia aliyetoa statement ya mtu atoe namba, yeye ndo analia,
Yeah.
Ameiomba.
anaiomba namba.
Ndio.
Na inastahili. Namba inastahili. Yani inastahili.
Sema noma sana bana Beatrice, asante kwa time yako. Amplify anafuata na.